Jana tulifanya part, so wacha tuonyeshe. Tulifanya hii part ya carousel ambayo pia tuliweza kuifanya pia katika clone yetu, katika clone yetu. So next sasa tutafanya hapa mahali ambapo kuna hizi habari habari sasa. Hizi hapa, hii part yote.
So video leo itakuwa kidogo ndefu, kwa hivyo muwe na subra.
Hii part yote tutaka tuifanye sasa hii. Okay. So kwa macho yangu naona kama, wacha tufanye inspection. Wacha ni suggest, fanya inspection. Bismillah. Haya. So tumemaliza part ya hii ni image carousel. Hapo. Oh, ya image carousel sio. Ni hii yote sawa. Sema image carousel. Imesha hapo, acha tuanze next hapo, tuanze article section. So article section. Yani hapa kiufupi tuseme main content yani. Main content. Juu ya main content wacha tutumie main content hivi. So first things first, tutaka ichukue full. So uta class ya width full. Height si lazima, ita expand kulingana na content. Kisha tupe some padding around 20, but tuweza confirm na huku. Tunalipa padding ya ngapi ya chini? Njoo hapa wewe. Hiyo. So padding, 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 padding. Hakuna padding but kuna margin. Margin ya 40, 20, 50. 40, 20, 50 chini. Sawa. So sipe padding, margin top around 12, margin x axis hapo tupe around 8, margin bottom around 16. So hatuwezi tukaiona so far. So acha tuipe background color BG red 200. Tujipa height lazima ikatae, kwa hivyo acha tuipe height around ya 96 so that tuione. Okay, ndio hiyo hapo. Inakaa weird, inakaa super weird. So tumeweka width full. Hata imagine. Okay. Kidogo perfect hapo. Tuangalie. Almost. So far tuseke margin ya x, acha tucheze tuna hizi za juu na chini. Margin top na margin bottom. Next tutaka i divide iwe mara tatu na ziwe in a row. Kwa hivyo itatumia flex. Sawa? Itatumia flex. Kisha ndani sasa tutaweka hizo columns tatu. So ya kwanza tutaweka div dot width, tuseme taka tuiganye mara tano. Wacha tuiganye mara tano. Wa kwanza tumpe full height pia full, kisha BG blue 200. Okay, imechukua full. Acha tupunguze width hapa, tuseme kama 2 over 5. Tuseme 1 over 5. Okay. Kisha tutatengeza take off mara tatu.
Na copy nini? Haya. Copy paste, copy paste, kisha hii tubadilishe, seme green, hii tuseme orange. Orange. Okay. Sasa tukiangalia hii, kuna hii ya kwanza ndogo, kisha hii kubwa, kisha hii kubwa kidogo. So tuzigawanya kama mara 7. Tukigawanya mara 7 tumpe huyu 2, tukimpa huyu 3, tubaki na huku 2. Aha. So kidogo ni kubwa. Acha tuweke space x2. 4. Okay, naona hiyo ndo the right percent. Kisha tutaka tuweke hizi line. So katika 10 tunaweza tumia 2 divide x alafu 2, tutapata line hapa katikati. Kama mwaiona kidogo iko kwa mbali na iko gray. So divide x tuseme kama 4. Ndio hizi hapa hizo line. Tukasema divide black. Okay. Hizo division zetu. Lakini ngoja tu inspect tena. Okay. So tuseme kama divide x3. Yaani bado naiona badala black, wacha tumie gray around 900. Sawa, so wacha tuanze na content yetu hapa. Tuko na heading katika hii ya kwanza, so hiyo tuseme kama H5 hivi. Kisha text kitu kama LG hivyo, fashion category. Sasa ile itakuwa ni almost rahisi. Okay, so tunaweza tukaweka font tukaipiga bold hapo. Okay, so good. Tunaweza kuweka margin bottom around 10, kisha tuweke border B2, yamaanisha border chini yake. Tutumie MB, tutumie PB. Good. Okay. So acha tupunguze padding around 8, itakuwa reasonable. 8 bado mkubwa, so 6. Bado 5. Okay. Tumekubaliana na 5, kisha next tuna add one image hapo.
Kisha tuko na image. So basically I think hatuwezi tukaweka image hizi ukaona ziko mbili hivi ambazo ziko na the same format, so ni kamba ni group moja, so kitu kama article hivi. So chini ya hiyo tutaweka article acha tuongeze p around 5 p. Px4. Okay. Sasa tuko ndani ya article number 1, tuko na image. Image, acha tutumie two images number 2. Sawa hapo. Ulululu. Tupe margin ya around 5 juu na chini. Okay, good. Kuja to inspect one more time. Hajazi group ye, lakini sema 8. Okay, hapo iko perfect. Kisha next tuko na date, alafu na date, alafu na heading. Date na heading, kisha content, kisha hii read more. So first date hiyo tutumie paragraph, tuweke font semi bold, kisha text kitu MD hapo. Tarehe ya leo 10 October 2022. So kuna kama ka spacing yani kifresh hapo. So hiyo badala ya kuweka margin kwa kila mtu, hata hapa ilikuwa nini? Okay, ni hapa ndani atapa space y to around 2. Yani at least yani zote ziwe na ka space kidogo. Tutaangalia hapo space yake. Naweza kuongeza around 3 kama 3 itakubali. Okay. Baada ya kuna hii heading hapa, so tutatumia h5 pia, kama tumie h3 h4. Kisha font tuweke bold, kisha text tuseme kitu kama Excel hivyo. Okay, kwa maana ni photo mode. Ooh, space ni kubwa sana. Spacing yetu ni kubwa sana. Spacing yetu ni kubwa sana. So ni kama hizi, wacha tuzicombine hivi. Nyinyi songeeni hapo. Okay. Tuseme bold.
Kweli imefika hapo bado tuweke 3, kisha tutoe bold. Then kama text yake yote hapa iko bold. Basically almost. Kisha next takuja kwa hiyo paragraph. Hapo tutaipa text MD, kisha ya hiyo tu, alafu tuipe lorem kitu kama 20. So far so good, eh? So far so good. So acha hii height yetu tuitoe sahii. Iko wapi hiyo? Tukaeka height 100 VH. Acha tuitoe, so tuiache height isonge tu kulingana na content. Okay, huyu jamaa kambe ukihover ni kama ka link hivi. Hii heading yetu hapa ni kama ka link. So namba 1, acha tuipe link. Tuangalie. So acha tubadilishe tuseke ease in out, iwe ndani. Then finally tutataka cursor iwe pointer hivyo. Sawa, tushapata link yetu. Kisha next tutafaa tuongeze hii button ya read more, a dot link hivyo, kisha tutasema read more, read more. Kisha tutaweka ile SVG ya kwenda next ambayo tulikuwa tumeitumia hapa juu kwa carousel, katika carousel right left hapa. So acha tuweke flex. Sawa. So finally tupunguze size, tumpe kitu kama 5 ama 4, manake na 5 mdogo sana. Hiyo si yetu. Tutamwita span hivyo. Sisi tuanze kuheshimia. Ah, good. Kisha size hapa itabidi tuende chini kidogo, so hapo 4. Alafu vile ni flex, tasema items center, so that zote ziwe mahali pamoja. Good. So hiyo ni article moja. So tukitaka article ya pili, so tuna copy to paste hiyo. Kisha wacha tubadilishe image, tuweke image 3. So tuje kwa hii ya pili. Hizi headings zafanana, so nitakopi tu hii hapa, hii hapa kasoro hiyo border ya chini, and so tutoe hiyo border. Modern post, alafu kuna p around ya lorem kama 10 hivi. Okay, kisha hapa tuko na, so basically ni the same but hizi articles hapa ziko na kama border hivi.
Acha article zote acha tuziweke hapa, alafu tupe space y4 kisha divide y2 kisha divide gray 800. Alright. So tuseme ya kwanza tupe image 1, kisha hii ya pili, article ya pili haina image. So kama itakuwa na image ndio tutarenda na image. Kama haina image, haya. Oh yeah. How does that look, baby? So kuna hii spacing ya articles. Na kidogo kwangu ni ndogo. Zile ziko katikati. Na mimi line zangu ziko huko mwanzo. So tutafanyaje? Tutatoa divide x, tutoe divide y, kisha hizi article tutazipa hiyo border b. Alafu tupe color gray 800. Perfect. Sema perfect. Sema perfect wewe. Sema perfect.
Okay, so hapa ilikuwa tunafanya touches za mbio mbio, alafu na pia kubadilisha hizo titles, sababu zote ilikuwa ni hiyo photo mode. So ilikuwa nabadilisha badilisha tu ili zikae kama different titles.
Lakini tuendelee, tuko almost kumaliza, tumebaki na hii part ya mwisho huku. So hii ni kama most of about aside. So hata baada ya kutumia div, tuweza tukatumia aside. This is more of general content. Good. Tumbaki na huku mwisho. Huku mwisho ambayo newspaper from scratch, our company creates with a hobby, employed people. Kuna viwatu hapa, majina yao, alafu na about us. So ni about us yaka almost kama article, eh? Kasoro tu hii heading. So wacha tuende Unsplash, tafute image moja hapo. Paste, tu rename, tuipe company, company. So tubadilishe image aside huku mwisho, tuitie ka company. Good. Kisha hii heading hapa, mwanzo hatuna hii, Kisha hapa ni about us. Then kuna paragraph nyingine tutatumia tu hiyo hiyo, text md. Tuweke margin ya 4, tuweke lorem around 10. Okay, so hii about us tutoe hii link hapa. Okay, so tushamaliza hii part. So wacha tuendelee na hapa sasa, hii part hapa juu. So okay, part hapo juu tutaanza na heading. So tutachukua hapo, kisha itakuwa si semi bold this time. Sema block from scratch. Tasema block from scratch, tuangalie. Naona hii kuswitch switch mimi nachukua time nyingi, eh? And hii tuipunguze hii mpaka Excel hapo. Okay, good. Kisha teka our company creates with a hobby. So ni hiyo, kisha tubadilishe hiyo tuweke kama H1 sababu kidogo ni kubwa, although si kubwa actually, 4XL. Kisha seme with a passion, passion. Sawa. Naona iwe bold pia hiyo, so utasema font then kuna so huyu pia tutampa sawa. Then kuna employed people, hiyo ni kama H4 hapo.
Tunataka hii L. Sawa sawa, naiona hii employed people kidogo ni kubwa, kwa hivyo wacha tumie. Perfect hapo. Then sahii sasa kuna hawa watu, hii itakuwa ni card moja hii ambayo saona iko sana hii hapa, alafu na kama iko na border hapa chini. Okay, so acha tuanze na hiyo kadi ya mtu mmoja hapo. Tutasema div tumpe mx ama my kweli my4, tumpe padding top around 2, kisha padding bottom 4, kisha padding bottom ya 8 hapo. So tukapo tutataka image ya mtu, acha tuende Unsplash hapa tuseme right. Nataka image ya huyo mtu, so weka image na kisha tuenda images, kisha person 1, kisha tupe class hapa ya width around 12, height pia tutampa the same, tutasema rounded full. So acha tuangalie hapa. Okay, kitu kama 10 hivi. Wako serious bana. Okay, hapo iko sasa. Kisha tuko na heading na nini vitu vile, so first hey. So hizo kambe ziko group hapo. Hapa lazima tuwape space ya vitu vya ndani, so tutapa space y4. Tutakuwa na h4, so acha tukopi, tutaka ile ya bold hapa. Aha, tuko hapa. Number 1 turudishe MD Alex Kimani, kisha hiyo hiyo kwa link, na hii ya chini hii haiko bold, kisha hapa tuseme JavaScript developer. Okay, tumetumia heading, wacha tumie padding paragraph I mean, sababu heading yatoa nini?
Hapo sawa. Kisha tuko na brief nini hapo, tutakupa p weka paragraph kama hizi zingine hapa, so nitakopi tu hii text mb, so text mb, kisha hapa tutaweka lorem kama 15, just around 15 words hapo. C okay. Haya, hapo tushaweza, tutaweza kuweka bottom sahihi, border B, border B2 na border 3 tano. Okay, so far so good. So tushapata moja, kilichobaki ni kwa tutaicopy paste tu hii. Okay, tumpe Amani John, huyu tumwite Python, alafu image itakuwa person, huyu person 12. Itakuja bado, let's refresh it once more. Okay, so far so good. Then tushamaliza part yetu hiyo mpaka hapo. So tukiangalia so far, oh, kuna hii part nimekosa hii. Hiyo part sio hiyo. So before aside, okay. Tukisha hapa chini kabisa sasa ndio tuko na hiyo, tuweke width full, kisha dot negative px6 px8, alafu bg hii pia iko na gray ya mbali, acha tuweke kama gray 100. Gray 100. Okay, so tumeipata, tuweze tukaiona number 1 cause hatuna height, hatuna width, so tupe height around ya 36. Kitu takuona kama hiyo padding imeshika. Okay, kule padding iko full, sijui kama kuna negative padding. Hakuna kitu kama negative padding. So issue ni kuwa hii hapa inafaa ikuwe hizi mbili ndio zinafaa ziwe ndani ya px. So tutaweka div hivyo, tutaweka px8 hivyo, kisha tutaitoa hii, then hizi zote mpaka kwa article hapa hiyo px, kisha huyu ndo hana px.
Ile yanishangaza kweli. Control C, Control V, anaandika mambo yake. Oh, sijafuta hii. Nashangaa what is happening my brother? What is happening? Okay. So kuna kama ka space hapo. Tampa m bottom ya 8. Good, good, good. Good, good, good. Sema good, good, good. Good, good, good. Sawa, acha tuke icons. So mbio mbio hero icons. Na kidogo hii padding yake kidogo ni kubwa. Ni the same actually. P8 sema ni hizi spacing ndo kubwa. So acha tutafute hiyo icon yetu ni info. Kitu kama hicho. Hii I hapa. This time nataka fill, eh? Oh, bado nataka hiyo solid. Good, good, good. So tutampa px yetu. Acha tumpe tu full p8y. Kisha tumpe yetu, kisha hapa tu pia tupe space y around 6 height. Then next tuko na nini? Tuko na about newspaper. So hii ni almost part ya read more. Text itakuwa medium hapo. Good, good. Sema good, good. Good, good. And then finally tuko na P nyingine lorem high tuseme 25. Nimekata kutype mimi nabwaga tu lorem ipsum tu. So nadhani kwa complete. Mwisho tupunguze tu hii gray ile akaiko light sana kama gray 50 badala ya 100. So okay, congratulations. Ya leo imekuwa ndefu sana kwa tumefanya vitu vingi. Hii gray 50 ambaye sioni. Okay, sasa inaiona. Sawa. So tumefanya vitu vingi, tumetengeza hizi part zote tatu. Ndio maana kidogo tumechukua time, but so far so good. Tumemaliza 90% ya website, tumebaki na footer. Tumebaki na footer. Okay, tumebaki na so far unaona vile ni rahisi kutengeza website. Actually si ngumu. Mwanzo ukishakuwa na design, unajua hapo kupata design ndo ngumu, but ukishapata design just kuimplement Inakuwa so easy. So last part tumebaki nayo ni hii hapa, ambapo pia tukiangalia hivi hizi ni 3, nitasema flex, alafu tuko na line moja hapa chini. Kwa sababu kuna hizi part mbili. So tomorrow inshallah tutaangalia hiyo part ya pili. Thank you for watching. Tuonane another day.